Jamaa, mimi naomba ni bulanda. Saa kesho kuna by elections area fulani julikana kama Mbeere North, Kasipul na Malava. Nyinyi mnaona kama hiyo elections itakuwa free and fair ama hapo kuna kuchezeana game? Bulanda.
Guys, guys, watu wangu, watu wangu. I know I have not been updating you. I know I've been busy. But tumechoka sana, hata ukiniangalia nakaa nimebeat kabisa kabisa kabisa. So we are in Mbeere. We are in Mbeere and we are planning. We are planning, and I repeat, we are planning on how we will win that election. And sasa ile kitu iko ni kulinda tu kura. Hiyo ingine tushamaliza. Hiyo ingine tushamaliza. So this is what happening now. Jana gari zimetoka Nairobi, zimeleta pesa na kuna chopa ilileta pesa hapa. Gari tatu, three Mercedes Benz zilikuja zikiwa zimeescortiwa na Recce. So saa hizi as we speak, kuna mkutano inaendelea pale Pazuri, Gathoge, Pazuri in Kirinyaga County. Ukishapanda Embu pale juu kuna kahoteli kanaitwa Pazuri kako mahali. Again another thing, kuna nini, government inataka kutumia strategy ya kuuzia wananchi uoga. Wameleta armored vehicles around 3 or 4 armored vehicles saizi as we speak ziko Chicago. Another thing, Itumbi have been buying IDs. Dennis Itumbi amekuwa akinunua IDs. Each ID ananunua 3000 na ananunua ID watu wasiende kupiga kura. He is buying IDs at 3000 kila siku. These people are dishing money, my friend, kuna pesa. They are dishing money usiku mchana, usiku mchana. But let me tell you, mume import goons from Kirinyaga, mume import goons from Nyeri, mume import goons from Murang'a, mume import goons from Kiambu. Eh? All those things they could try and intimidate. The plan is one, to cause chaos kwa election, kwa sababu the government knows ime lose already. So hata hiyo maneno ya kununua ID ni kununua ID watu wasiende kupigia Karish kura. And so what we will do, ili hizo maneno zote mnafanya msifikirie sisi hatuwezi fanya. No, do msidhani ati you are immune to those people, ati hatuwezi fanya. Eh? Tomorrow IEBC, tomorrow IEBC, and I repeat IEBC, tomorrow we want a credible election. That is all we're asking for. IEBC, this will be a test of what will happen in 2027. I swear, if you people try to manipulate election ya kesho, IEBC hamtafanya election ya 2027, hamtafanyisha election ya 2027. Eh? We want a credible election. Hawa askari ambao mume employ hapa, mume deploy askari hapa non uniformed in each and every polling station, the government went ahead. Eh? Our aspirants, our candidates wenye wanasimama tisa, three of them ni government sponsored. Ndio wachukue wale agents waeke kwa nini. So our agents wameweka na uniformed police station to go and intimidate our agents wa Karish. Eh? We know what the government is doing, but we are all tunaangalia IEBC. We want a fair and credible election. That is all we're asking. I will keep updating you. Saizi nitakuwa na update venye kunaenda. That is what is happening. Nitawekea video hapa za hiyo askari wenye wameleta na armored vehicles. Nitawawekea video ya pesa zikikuja jana. Nitawawekea video za nini. I'll keep updating you now. Asante sana my people. Keep locked. Tuko mbele na tuna deliver. We are delivering.
Mbeere, angalia, angalia.
Boss, hii ni pesa imebebwa.
Is money.
This is money.
Angalia hizi pesa my friend. Mnaziona?
Ken, wachana na huyo mtu bana.
Mnaziona ndizo hizo changie.
Funga, funga, funga.
Ndizo hizo mnaziona? Mnaziona? Ndizo hizo pesa zenu. Ndizo hizo mnaziona venye zinaletwa.
Sasa kama tunao ka Probox kako na shida gani? Ni competition ya nini kako?
Erastus Edung, kwani sheria ya uchaguzi inasema namna gani? Mbona akina Kindiki na hao watu akina Cecily Mbarire, Ruku wanafanya kampeni leo? Ha? Wanafanya nini huko? Wanapiga bado kampeni? Tunakuuliza Bwana Erastus Edung, chairman of IEBC. Are you part of this? Kuna wasee inasemekana wamebeba ballot papers 15,000 of them Wanataka kwenda kuziweka katika masanduku yenye itatumika kesho ya kupiga kura, then wadisappear. Erastus Edung, tunakuuliza, are you aware of this? And if you are not aware, now you are aware. Ulituambia utatumia plain clothes police. That's what tulikuambia, it is wrong move. Because how will you differentiate between police and civilians, including goons wenye wanaweza tumika kustuff ballot papers katika uchaguzi? Tunakuonea 18, tunakuonea 18. Umenunuliwa. This is the time to define yourself whether you can carry out any election in Kenya. And remember, elections za Kenya si kama za Tanzania. We need transparency. Hivyo tu. And accountability. Tumekuuliza polisi wanafanya nini kwa police station? Na kazi yao ni kuensure there is order. Wanafanya nini kwa police station? Ati two per stream. Usitubebe kama sisi ni mafala. Sisi si mafala. Sisi si mafala. Tunajua chenye mnataka kucheza. Tunajua. Lakini tuko mbamba tumbamba.
I completely believe everything the United Opposition are saying about the by-elections that are going to be happening tomorrow and what the government has done in terms of transporting people that are not voters in the relevant constituencies where we'll be having the by-elections, planning for pre-marked ballot papers to be stuffed into the ballot boxes. It's very keen and important for Kenyans to watch how these by-elections are going to be handled by this IEBC that we already know is already compromised, because this is a preparation of what we should expect in 2027. And so I'm very happy that the government is showing us who they are and what they are willing to do to stifle the voice of the people, the will of the people, and democracy in our elections, and especially with how they are handling these by-elections, because at least we will know what they are planning and what they intend to do and how far they can go, so that we can prepare better and arm ourselves to ensure that our voice and our vote counts in 2027.
Yes, usiulize tuko wapi, tuko Mbeere. Na kuna voter bribery inaendelea. Dennis Itumbi is buying IDs. One ID, 3,000. And then kuna kitu strange ina happen hapa Mbeere. There are armored vehicles zenye zimeletwa hapa saa hii. Venye tunaongea zimefikishwa hapa. Armored vehicles yenye kusuppress watu wasije wakatokelezea wakapiga kura. Tunasema namna hii. Hey. UDA hapa Mbeere hakuna kura mtapata, na kama mtapata ni zile mtanunua ama ni zile mtastuff katika polling station. Watu wa Mbeere wamesema namna hii, they will vote for Karish. Hawawezi votia mtu ambaye, excuse me, excuse me, he is not a voter hapa Mbeere. Huyu mzee ametoka kule Mombasa, Nyali, alikuwa mpiga wa kura wa Kongowea kule Buzi wengi, atakuja kupiga kura Mbeere namna gani? Haiwezekani. Watu wa Mbeere wamesema wanajua ni Karish, mwanamuziki wao. Na bwana Dennis Itumbi, wacha kununua ID za watu. Ati mumecollaborate na IEBC katika kila stream ikuwe na two police. Wakifanya nini? Kwani polisi wanapiga kura? Tunawaambia namna hii, you may have those police, lakini kura yetu tumesema tutalinda hapa Mbeere. Huko kwingine tutajipanga, lakini hii ya Mbeere, lazima tuwape funzo. Hai bana, huwezi kutukunywia ukatukojolea na tukakuangalia hivi na macho kavu. Uongo. Mbeere tuna
William Ruto, why are you forcing the people of Mbeere to elect your candidate?
Now, the information that I've just received is that jana kulikuja four buses, four buses from Presidential Escort Unit, 300 of them, na walikuja na four buses na Prados, unregistered Prados, and wamelala kwa ile hoteli pale Embu inaitwa Maina Highway. Kuna hoteli ingine guest house iko pale Rubis pale Embu Town inaitwa Grand Venus, na wengine walilala Marvel Hotel. Now this is the plan. The plan is these are the presidential escort units. They are not uniformed, but they are armed. The plan is watu wakishamaliza kuvote jioni, they will cause chaos, waweke tear gas na wafanye kila kitu and then wajaze zile kura ambazo wamemark walete. But the people of Mbeere wameamua. The people of Mbeere are aware. Watu wanajua hizo shughuli zote na hizo plan zote zimepanga, and the people of Mbeere wamedeclare that they will guard the votes no matter what. So William Ruto, usitumie, umetoa askari State House waache kukuchunga, sasa umeleta wakuje wachunge kura. Hakuna kifua utatumia kupata hii kura. Hii wameamua, wananchi wanachunga kura zao na wamesema watachunga kura zao liwe liwalo, and they are not afraid of the police by the way. They know hata ulete hizo gari umeleta za kuintimidate watu hapa, they are not afraid of you.
Watu wangu wa Mbeere North na watu wangu wa Malava constituency, mazishi ya UDA ni kesho. Kesho asubuhi na mapema tunaamuka kuzika UDA isahaulike forever and ever. Nikisema mazishi ya UDA ni kesho na Malava na Mbeere North ndio mnafaa mconfirm. Watu wangu wa Mbeere North, you are the destination makers or destination shapers kuanzia kesho. Tumesema mazishi ya UDA ni kesho. Na hii kazi ya William Ruto kudharau watu wa Mlima Kenya na watu wa Western Kenya inaenda kukoma kuanzia kesho. Na hii inaenda kudhihirishwa na jinsi watu wa Malava na watu wa Mbeere North wanaenda kupiga kura. William Ruto hajaenda kusimamisha candidate Magarini kwa sababu huko hawawezi kubali upuzi yake. William Ruto hajaenda kusimamisha candidate Kasipul Kabondo kwa sababu huko Kasipul hawawezi kubali upuzi yake. William Ruto hajaenda kusimamisha candidate huko Ugunja constituency kwa sababu huko Ugunja hawawezi taka ujinga ya yellow fever. Watu wangu wa Malava na watu wangu wa Mbeere North, pia nyinyi msikubali upuzi ambaye William Ruto amekuja kufanya huko kwenyu. Malava, Western Kenya ni stronghold ya DAP party, na kudhihirisha hiyo, watu wa Western, watu wa Malava, muamke asubuhi na mapema, mchague Honorable Seth Panyako with over 90% votes kucement the authority kwamba tumedecide yellow fever is outside Western Kenya. Nayo watu wangu wa Mbeere North, hapo tuliwaambia ni 98% confirmation that DP party ndio kusema upande ya Eastern Mount Kenya, na DP party ikiongozwa na JB Muturi, ikishikiliwa pale na Lenny Kivuti, ikisukumwa nyuma na Rigathi Gachagua, wamedecide kwamba kiongozi ambaye anafaa achaguliwe sio mwingine bali ni Karis Mwembu. Watu wa Mbeere North, msikubali kukojolewa na William Samoei Ruto. Yule jamaa amezoea kudharau watu. Kesho ni mazishi ya Yellow Fever kutoka Mlimani Kenya, na Mbeere North ni lazima muoneshe kwamba Mlima Kenya hatutaki hiyo chama ya Yellow ikwende na ikwende na ikwende kabisa. Yellow Fever kama hajapeleka hiyo ujinga, si amesema ODM iko kwa broad based government? Mbona hajapeleka hiyo ujinga huko Ugunja kwa sababu ODM iko kwa serikali? Mbona hajapeleka hiyo ujinga Kasipul? Mbona hajapeleka hiyo ujinga Magarini? Alafu inakuja ati Mlima Kenya na Western Kenya ndio mahali ya kutelezea, ati UDA inataka kufufukia huko. Kesho tumetangaza mazishi ya UDA. Mchungaji atakuwa ni Rigathi Gachagua, mwenye atabeba Biblia itakuwa ni mimi, naye Karis Mwembu ndiye atachukua kiwapo ku make sure that mazishi ya UDA imefanyika hapo Mlima Kenya, na mazishi ya UDA imefanyika pale Western Kenya ikiongozwa na George Natembeya, Malala na Eugene Wamalwa. Tumesema hatutaki mambo ya yellow fever. Nimemaliza na nimeenda. Make sure you share ifikie watu wa Malava na watu wa Mbeere North. Goodbye.
Mungu, tunakuja mbele yako, tunaomba kwa sababu ya uchaguzi ya kesho.
Huko Mbeere. Tunaomba mtu anaitwa Wamuthende asishinde hiyo uchaguzi, kwa sababu akishinda, oi, akishinda, huyu ambaye anaita watu Goliathi, huyu anasema wewe Goliathi, wewe Goliathi, atatukalia. Kwa hivyo tunaomba mtu mwenye anafaa kuchaguliwa huko Mbeere ni Karish, Newton Karish, lakini sio Wamuthende, kwa sababu hata kuchagua Wamuthende unaona sio mtu unachagua, ni kitu. Kwa hivyo Newton Karish tosa, na ukitusaidia tushinde hiyo uchaguzi, Mungu tutakushukuru. Tunaomba kwa hayo machache tukisema asanti, asanti.
Sawa, sawa. Hii sasa ni fainali kesho hapo Mbeere North, kati ya Karish wa one term, Rigathi Gachagua anampea support. Sisi wote wa one term mpaka Keri Songa Songa nampea support. Nataka kumwambia watu wa Mbeere North, kesho kutoka saa 11 ama saa 10 umeshaamka, uko kwa line. Nataka wanyolewe Ruto na chupa. Umejua Gachagua anasemanga anyolewe ama asinyolewe. Ndugu yangu, kesho Ruto ananyolewa hapa Mbeere North, si kitu kingine. Bwana, we don't want to talk about Kindiki. Kindiki is a small thing. Kindiki is a decimal. We don't want to talk about Kindiki. Kesho ni kunyoa Ruto. Kesho ndiye Rigathi Gachagua anataka kuprove dunia mzima ye mwenyewe ndiye aliweka Ruto. Na hii ni introduction tu. Anataka kuprove watu wa Nyanza hawakuweka Ruto na ako na mamlaka ya kutoa Ruto kwa kiti. Ruto hii Mbeere North kesho. Nataka kumwambia watu kutoka Mbeere North. Kesho asubuhi nataka tu saa 9 tumeshamaliza ball. Hakuna kitu kingine. Tumeshamaliza ball mbio mpaka huko Malava. Mimi sasa ni Mbeere North hapa. Nataka nijue kweli tunasema one term au watu wa Mountain wanasema ni one term ama ni one term ya upusi. Mimi kama Kidi Songa Songa nasema one term na naombea Karish. Nataka on Friday ikienda sana, mimi niko Mbeere North na celebrate. Hakuna kitu kingine. Watu wa Mbeere North wasidisappoint Rigathi Gachagua, party leader yangu Rigathi Gachagua. Sasa kesho unakula matunda yako ya one term. Nimeona tena huko Mombasa pia Kalonzo amechemuka mbaya sana na jipo pevu. Hey, ndugu yangu, kesho wataweka kichwa wapi this week? Au watu wa two term watawekwa kichwa wapi? Hata Kasipul, we don't want to talk about Kasipul. We don't want to talk about Kasipul because wanalazimisha. Ndugu yangu hapa Mbeere North, yani itakuwaje? Mimi naona Karish amebeba hiyo kitu mapema. Karish umebeba hiyo kitu mapema. Ndugu yangu Rigathi Gachagua anyolewe ama asinyolewe? Aruke ama asiruke? Aende ama asiende? Harambee one term. Ndugu yangu, ndio kitu utajua tu Rigathi Gachagua anatoka Nyeri, lakini hii furuga anapeleka hapa Mount Kenya. Mimi nampenda. Mbeere North, watu wa Mbeere North, kesho asubuhi kwa line. Kesho ukijua una muguka, don't want una muguka. Kesho weka muguka kando, piga kura, ukishapiga kura ingia muguka. Lewi mama lala na nguo, baba lala na nguo. Wakishatangaza Karish, mambo. Umesikia? Hizi club zote kesho wanafu, wakishapiga kura kukunywa pombe. Karish, Kidi Songa Songa, mimi nakuombea ndugu yangu, hiyo kitu nakula mapema. Rigathi Gachagua ndio hiyo. Opposition wote najua tukishabeba hizi zote tuta celebrate. Wale watu wa two term wako wapi? Ruto.
Now, this is the breaking news, and it has been confirmed that Mbeere North elections, Rigathi Gachagua is like amesense defeat na ameshaamua kutangaza kuwa ako tayari kuconcede defeat.
Juu ashajua Leonard Wamuthende anaenda kuwin. Amepost kwa akaunti zao mpaka Karish. Newton Karish amesema is ready to accept the outcome if Wamuthende is going to win.
Si mnaona hapa hata Duale anajua ni kama ako na matokeo ya kesho. Ati Kenyans are voting for anything to punish UDA. Matokeo mko nayo na tutasumbua na nini? Kesho ndio D-Day. Eh? Hapa vile mimi naona kwa hizo by elections kwa around 22 ama ni ngapi? Zote Kenya mzima. Hapa mnaona moto. Roho safi. Hapa mnaona moto. Wakenya wamechoka. Wamechoka bana. Sio masomo mmeharibu. Biashara zilikwama. Payslip mliraid. Unaona? Haya, shule ilikwama. Sio maji, sio stima, sio ni tumechoka. Kesho kazi yetu ni kuvote out. Ni kupeleka nyumbani. Siasa ile inakuwa tamu ni kupeleka nyumbani, si ati kuweka. Hii ya kung'oa ndio tamu. Kwa hivyo ukiona iko na ya UDA, sijui ODM, sijui ni hiyo, peleka home. One time.
You mean to say hii ama lollipop inaweza buy kura?
Mama watoto, mama watoto, gavana wa Embu.
Na tunasema tutatoa Kaongo. God damn it, we have a long way to go. Granted, it's a cough drop,